Watu wanakosea kabla ya kukijua kitu wanakihukumu, yale ni makosa. Kijue kitu alafu ndo ujua hukumu zake, kama inavyosema balagha, sawa sawa, eh? Au mantiki, swawirisha kisha swadikisha. Kuna atasawur na atasdiq.
At-tasdiq.
Kwanza swawirisha, tupe picha ya kitu kilivyo, alafu tupe hukumu ya kile kitu. Leo utasikia mtu anauliza nini zina, anakwambia haramu, kafeli. Nini maulidi? Bid'a, kafeli. Ma huwa almaulidu, tueleze maulidi tuyaone, kisha nini hukumu ya maulidi? Sawa? Kwa sababu alhukmu yaduru ma'al
Illa
illa. Alhukmu yaduru,
ma'al illa.
hukumu inazunguka pamoja na sababu. Hakuna kitu kikawa halali bila ya sababu ya uhalali, na hakuna kitu kikawa haramu bila ya sababu ya uharamu. Kwa hiyo kabla ya kukiharamisha kitu au kukihalalisha kitu, tupe kwanza kile kitu kilivyo tukijue, alafu tutafute sababu ya kukipeleka uharamuni au uhalalini. Sijui mnanielewa nyi watoto?
Tunakuelewa shehe.
Msiwe kama wale ambao hawajakaa madarasani huko. Ma huwa almaulidu bid'a. Haiwezekani maulidi bid'a. Tupe hili ya maulidi ya ubida. Kwa hiyo tupe kwanza maulidi tuyajue maulidi ni nini. Sisi tukisema maulidi ni mkusanyiko wetu ambao ndani yake unakusoma Qur'ani, unakusoma dua, unakumswalia Mtume, unakumsifu Mtume, kuna mawaidha, kuna chakula. Hebu niambie katika mkusanyiko huu kuna sababu ya kimoja kikawa haramu? Qur'ani haijasomwa, dua hazijasomwa,
Zimesomwa. Zimesomwa.
mawaidha hayajatolewa huko, Mtume hajasifiwa kwa madufu, watu hawajakula, dua ya mwisho haijafanyika, watu hawajawahi kukusanyika.
Tolewa. Sifiwa.
Sasa ubida huu kwa una lako. Kwa hiyo kwanza jua kitu ili kiingie katika mipaka yake, alafu tuchunguze tunaingiza katika ipi miongoni mwa hizo ahkami za uhalali na uharamu, zile tano. Alhukmu,
Al-hukmu wajib.
imba.
Al-hukmu wajibun wa mandubun wa ma ubiha wal makruhu ma hurrima.